Moja kwa moja.
Akabamiza sehemu gani?
Kwenye ile tunda alikuwa amewekewa.
Eh.
Alipopigwa ile nondo ndio mlenga kaa hapo ndo akafanya nini?
Eh. Eh.
Akakata roho, akafariki.
Akakata roho.
Alifariki kifo cha ajabu sana.
Eh.
Ile kitu ndio ilifanya mimi nikakimbia pale Kyela. Pambano alikimbia.
Mm. Mm.
Ali mwenyewe alikadhalika naye alikimbia nako kujua yeye.
Eh.
Unaona bwana?
Mhm.
Kwanza kabla ya kukimbia
Mm.
wakamchukua yule mlenga, wakampeleka mochwari na mkono wake vile vile.
Mm. Mochwari. Mhm. Hapo ashakufa. Eh.
Baadaye watu tukajibaiba, watu wa karibu tukaenda kule mochwari.
Eh.
Watu wa karibu tukambeba mlenga nini ili kwa ajili aende
Kuzikwa.
kuzikwa. Wale mablaza wale wa pale mtaani, kuna mablaza fulani walikuwa wanaitwa kina Mika, kina Rwambati, mablaza stendi.
Mm.
Anasema wewe, unajua ile imani kwamba jamani hana mama hana nani, hana msaada.
Eh. Mm. Eh.
Tukamchukua yule mtu yule maiti tukafanya nini?
Mm.
Tukaizike.
Mm.
Watu wakaenda mpaka mochwari.
Mm.
Kufika kule mochwari, da, unamwangalia mlenga afai, kanyauka, kaiva nyama.
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Yule jamaa kuzikwa na sanda wala nini, akabebwa hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Kaenda kule makaburini, kachimba kaburi kifupi tu, akafukiwa kama mbwa.
Yeah.
Hakuna sanda, hakuna nini. Ndio kawa mwisho wa nini?
Kwa jamaa.
Wa mlenga.
Mm.
Sasa ile kitu ile
Mm.
mimi kanijaza uoga mkubwa sana.
Yeah.
Kabidi nitoroke pale Mbeya, pale Kyela.
Yeah. Mhm.
Sina nauli, sina nini.
Mm.
Unaona, nilikuwa na hela tu kutoka pale mpaka Mbeya.
Mm.
Ilikuwa ni 2500 nakumbuka nauli kutoka pale Kyela mpaka Mbeya.
Yeah.
Panda gari.
Mm.
Kyela mpaka Mbeya mji pana kambali, pana kaumwendo.
Yeah. Mm.
Nikapanda zangu gari stranger hiyo.
Aha.
Wao wao mpaka Mbeya. Sasa wakati naenda Mbeya, nimevaa vizuri napendeza mle ndani ya gari.
Mm. Mm.
Natunga sheria, natunga sheria. Baadaye nikaanza kwa kusema kweli kipindi kile nilikuwa naweza sana kuingiza watu mjini.
Mm. Mm.
Basi nikajichanganya na nani?
Mm.
Nikawa nimekaa huku mbele. Ni DCM nakumbuka ile gari ilikuwa ni DCM.
Eh.
Sasa engine ya DCM, bana DCM dereva hapa, abiria huku. Ni kama ilivyo Costa hapa katikati si ndio engine pana ile roof, ile bonnet engine kwa ndani.
Mm. Eh. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekaa pale.
Yeah.
Nikaanza sasa story na wale wenye magari, nikamwambia jamani, mimi nilipo kama kawaida yangu kaanza.
Mm. Mm.
Bwana nilikuja huku mimi ni mgeni, nilitoka Dar es Salaam hivi na hivi, naanza tena kuwafunga kamba.
Yeah. Yeah.
Nilikuja kutoa taarifa ya msiba, hatimaye mimi nafika huku simuoni.
Mm.
Sijamuona mtu alikuwa anamfuata. Nani alikuwa anamfuata? Alikuwa anamfuata shangazi yangu hivi na hivi.
Mm.
Shangazi yako yeye, na kumbe alikuwa anafanya kazi pale mashine, kuna mashine moja kwetu inaitwa kwa Mwangwitu.
Yeah.
Inafahamika sana pale Kyela.
Mm.
Akina mama wengi walikuwa wanauza mchele kwenye hiyo mashine, tofauti na Kalumbulu. Hiyo mashine imejitenga na mashine nyingine zote za huko Kalumbulu.
Yeah.
Ipo huko kabisa stand, karibia na stand ya Kyela.
Mm.
Nafika hapo mimi sijafanya nini?
Mm.
Sijamuona.
Mhm.
Kwa mwenzenu hapa mpaka dakika nane nirudi mpaka hapa Mbeya, lakini safari yangu mimi Dar es Salaam, sijui hata nifanyaje.
Mm.
Da. Basi wale wenye stranger akasemaje? Basi dogo. Da, pole sana. Sisi tutaenda kuombea nini?
Yeah.
Tutaenda kuombea safari kwa bosi wetu ni Mwindi.
Yeah.
Kwa stranger mwenyewe ana mabasi makubwa kwenda Dar es Salaam.
Yeah. Islam. Yeah.
Ikiwezekana
Yeah.
tufanyie mpango upakie kwenye ile mabasi uende Dar.
Yeah. Uh-huh.
Tufika pale mida ilikuwa ni asubuhi, tukafika Mbeya mida ya saa 6 na dakika nyingi, kwa hadi ile saa 7 tukaenda.
Mm.
Sikulala, yani siku ile sikupata usingizi, ukiacha wale mbu niliwaza mambo mengi sana.
Yeah.
Kutokana ile ilikuwa ni kubwa na mle nilimwekwa na wale watoto basi wale wahalifu wale, nikawa nawaza kwamba da, nisije nikasaulika humu ndani wakanisahau maisha yangu na mimi nikaenda jela, yani kosa amani.
Yeah. Yeah. Mm. Uh-huh. Yeah.
Alafu na mimi sasa nishakuwa mtukutu mkola, kwa hiyo nikawa nawaza mambo mengi sana.
Yeah. Uh-huh.
Basi bwana, sasa
Mm. Yeah.
tukalala pale tukakucha by saa 11
Yeah.
nikasikia
Mm.
pale mapokezi na pale mlango titi.
Yeah.
Haya, yule anayesafiri yule yuko wapi anayesafiri?
Mm. Yeah.
Yuko wapi anayesafiri?
Mm.
Mimi nikainuka, nikamwambia mimi hapa, ambaye atoka. Nikatoka nje ya pale kile kisero chao kile, kwa ni ofisi ya mpelelezi, lakini walifungwa wale kwa sababu na watoto sijui.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwanza kabla hapo usiku nilitolewa nikaenda kukojoa.
Mm.
Ese mle sela wakubwa na kukojoa sero yani chooni choo hivyo yani.
Mm. Mm.
Pale Mbeya pale.
Mm.
Basi nikatoka pale.
Mm.
Nikaja nikapandishwa kwenye gari kwenye Hyundai hivi gari vile vidogo vitaksi zamani vyenye taa kubwa pale juu.
Eh.
Nikapelekwa mpaka stendi.
Mm.
Pelekwa stendi and traffic tena nipeleka.
Mm.
Kwenda hadi pale nikapanda gari moja tu Hekima.
Eh.
Nikakabidhishwa pale kwa dereva na conductor ambao mtoto anaenda Dar es Salaam akishena anafika.
Anafika. Mm.
Ole wenu asifike.
Aha.
Basi hamna shida afande. Nikapanda nikawekwa back bench kule siti ya mwisho kabisa.
Eh.
Nikakaa kule. Kukaa kule safari kaanza. Njaa ikawa inauma, nikapata na rafiki humo ndani ya gari.
Mm.
Wakani company kula na kila kitu mpaka Dar es Salaam.
Well.
Sasa kufika Dar pale, najua kabisa kule nako kuna mjomba wake mama.
Mm. Yeah. Uh-huh.
Sasa kutaka kwenda kule.
Mm.
Nimefika tu pale nikatelekeza zile nguo kwenye kile kifuko.
Yeah.
Nikamwambia kwa kwenye kifuko cha lambo nilikuwa na nguo.
Mm. Mm.
Nikaona hizi nguo sasa nataka ninge zangu mtaani. Maana mpaka dakika nishazoea maisha ya mtaani kule.
Mm. Mm.
Yaani nishakuwa mkola tayari.
Yeah.
Nikazitelekeza kwenye gari.
Uh-huh.
Nikashuka kama nilivyo mwenyewe.
Yeah.
Tititi. Nikashuka mpaka chini.
Mm.
Nikaingia maisha mtaani. Nikaishi mtaani, nikaenda Dago. Dago ni sehemu moja ile usiku pale pale Ubungo, nikaenda pale stendi kubwa watu wamelala pale na mimi nikalala lala.
Yeah.
Maisha yakaendelea hivyo hivyo. Nikawa nazurura, naomba dili za kuchota maji kwa wanawake pale. Maisha ya Dar es Salaam yakawa magumu sana kwangu.
Mm. Yeah. Mm.
Unaona? Nilitabika pale, nitabika kwenda kwa babu kule
Mm.
sitaki.
Mm.
Basi mimi nikaloea pale pale.
Mm.
Unaona bwana?
Mhm.
Nikaloea pale pale mjini.
Mm.
Nikawa nakuja kucheza maeneo stopover, nani ya Big Brother miaka ile.
Uh-huh.
Sasa ile nikapata rafiki yangu moja hivi.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Yule rafiki yangu anaitwa Dede.
Mm.
Kampata Dede.
Uh-huh.
Tukawa tunaenda sawa sana. Dede alikuwa ni kibaka.
Mm. Jina la utani hilo. Mhm.
Na yeye jina lake anaitwa Musa.
Mm.
Dede basi.
Mm.
Yeye pale kwao ana wazazi na kila kitu pale ndo kwao, lakini ni kibaka.
Yeah.
Alikuwa anaishi na mamake tu.
Mm.
Unaona, mamake naye alikuja akafa.
Mm.
Kipindi cha mama yake yupo hai, ni mkubwa.
Yeah. Uh-huh.
Basi hivyo hivyo akawa rafiki yangu, anaenda hivyo hivyo rafiki anakula bangi, tukawa tunakula wote bangi, ananipa dili.
Mm. Mm.
Akienda kuiba mimi nakaa pembeni. Akikata kata hizi kopa zile nyaya za kwenye simu kipindi kile, nguzo za simu.
Yeah, yeah. Mm.
Usiku ile anapanda pale, anachagua nyaya ambayo ina moto, anakata, ni nzito ile nyaya, anakata, tunavuta usiku usiku.
Mm. Mm. Yeah.
Tunaenda kuichomea mbali, si unajua?
Yeah.
Hivyo maisha anaenda anauza.
Mm.
Pata hela nyingi, pata 60, 50, unajua kopa ile na bei ya.
Mm. Yeah.
Maisha yakaendelea kwa.
Kwenda.
Sasa mimi nikawa muoga, naogopa, ningefikiria na yale matukio ya mlenga nini.
Yeah.
Basi maisha yakaendelea kwenda, tulikuwa tunaendelea kuishi, maisha yanaenda, maisha yanaenda, wizi ukawa unaendelea.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Tunaendelea tunaiba iba pale, tunaiba iba, tunaiba tunaiba.
Yeah.
Sasa kuna siku moja kaenda nyumba fulani hivi.
Yeah. Mm.
Akaambia tuende zetu kwanza hivi.
Mm.
Tukaenda.
Mm.
Kufika kwenye ile nyumba, wakati tunavizia ile nyumba ili tuibe, tukutana na mwizi mwingine na anavizia nyumba ile ile.
Mm.
Hey, hey, tuwastuka hey.
Ah. Eh.
Hey, hey, nani, nani Amkanila wanajua ni vipi poa.
Eh.
Haya, vipi sasa huko? Bwana cheki ramani hivi, ambayo mimi nacheki hapo, nacheki nyumba hiyo hiyo.
Eh.
Basi tukatulia pale.
Eh.
Tukatulia tulia pale.
Eh.
Bwana kumbe tunasomewa. Sasa mimi nilikuwa mwoga sana, ambaye nisome ramani.
Ah.
Nikapanda juu.
Eh.
Kupanda juu. Mara si ghafla ngaona wizi wezi. Sasa wenzangu wanatoa wezi, mimi nipo mbali. Nasema nisome ramani, mimi nipo mbali. Nilikuwa mwoga naogopa.
Eh.
Mimi nikawa kukimbia kuliko wenzangu. Bali wezi wezi, tukaanza.
Eh.
Tukakimbia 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 Haya, tukapona.
Eh. Eh.
Unaona bwana?
Mm.
Hiyo ni 2004.
Mm.
Basi.
Mm.
Sasa maisha yakawa yanaendelea. Ule ule wizi wizi tukufanikiwa. Sasa kuna siku moja jamaa alikuwa anakuapata kwenye magari.
Ah.
Siku foleni ile magari yalikuwa yametulia.
Mm.
Ndio simu kuna hivi simu za kufunulia vile Motorola.
Eh.
Ndio vimetoka za kufunua hivi mfuniko.
Aha.
Basi akaniambia tenge tuibe.
Eh.
Tuendeze wapi? Barabarani.
Eh.
Basi akanifundisha kuiba, tukawa tunaiba kwenye foleni. Magari akisimama hivi foleni, wanaangalia zile gari private.
Eh. Eh.
Wanaangalia gari ya mtu ambaye ipo, mtu anaongea na simu kwenye foleni.
Eh.
Yaani si magari yamepanga hivi.
Eh.
Shangaa tunatembea hadi leo ndio wizi ambao unatumikaga.
Eh.
Wengi wanabeba kwenye magari.
Eh.
Unatembea bavuni mwa magari, yaani si magari yamepanga hivi mnatembea bavuni, yani kama mnapita njia.
Magari. Eh.
Sasa leo kumbe mnakagua. Ukutana na mtu labda na kitu cha thamani kwenye dashboard pale, sipo na gari kashusha kioo au anaongea na simu.
Eh. Eh.
Kwa na kwa pua.
Eh.
Sasa mimi nilikuwa tag ubavu, nikisema tag ubavu ni mimi kama mlinzi wake.
Eh.
Naangalia mimi kwa nini, unaona?
Eh.
Ananiambia twende, naye alifika kipindi akawa hawezi kwenda kuiba bila mimi.
Eh.
Ananiambia twende basi, kaniangalizia angalizie tag ubavu, simama basi.
Eh.
Twende toka simame, unajua mimi nitafanya niachie tukio.
Mm. Mm. Eh.
Basi akawa naiba, tukiiba tunakula nini, ananipa chochote kitu, lakini maisha yetu ni mtaani.
Eh. Eh.
Saa nyingine naenda nalala geto kwake, ndio kama maisha yetu.
Eh.
Wizi wizi. Sasa ikafika kipindi akaambia bwana wewe inabidi uibe bwana.
Eh.
Kila siku mimi naiba mimi tu. Mimi naona kusomea tag ubavu.
Eh.
Da!
Eh.
Siku ya kwanza ndo
Wewe ufanye tukio. Eh.
nilitetemeka siku ile.
Eh.
Natetemeka hivi.
Eh.
Ah!
Aha.
Kitu ambacho kijui.
Mm.
Kama Mungu.
Mm.
Yaani gari si zinakuja hivi.
Eh.
Foleni si gari si zinakuja hivi mbele yetu.
Eh.
Yaani gari kwenye foleni zikiwa zinatembea. Yaani design gari zikiwa zinashuka sisi tunapanda, yani kama tunapishana zile lakini ile kwenye foleni.
Mnapishana. Eh. Eh.
Zikiwa kwenye foleni, lakini vile unavyopita wewe unakagua.
Unakagua. Eh.
Ukiona gari ipo wazi, kitu chochote cha thamani.
Eh.
Sasa simu ndio napenda sana simu.
Eh.
Siku hivi simu ndio mbeba kwenye chati kabla hata smart hizi.
Eh.
Tunakuwa pu.
Mnakopua.
Na sasa mimi siku hiyo kaza zamu yangu, enda hivi kama Mungu.
Eh.
Nikamkuta mdada anaongea na simu.
Eh.
Nikakwapua. Sasa kumbe kukwapua nitakiwa unavyotembea hivi.
Mm.
Alinifundisha.
Eh.
Mimi kwa kwa sijui kwamba kukwapua, mimi nikakwapulia gari si zinakuja mimi naenda kama tunapishana.
Eh.
Sasa baada ya kukwapua nikakwapulia mkono wa kulia nikakosa balance. Yule sasa ming'ang'ania hivi simu, akaing'ang'ania ile simu nikawa naendelea kuvuta.
Eh. Eh. Eh.
Anapiga kelele mwizi mwizi, mimi naendelea kuvuta.
Good.
Mpaka tokena akaja akanipiga bao mwenzangu, papa tukimbie. Basi watu hao akaja watu wezi, tukavuka barabara usiku mida ya saa mbili mbili hivi.
Usiku mchana. Eh. Eh.
Watu wezi wezi, kimbia kimbia kimbia, puka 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 puka.
Mm.
Wakatukosa.
Eh.
Unaona bwana?
Eh.
Wakafanya nini?
Wakawakosa.
Wakatukosa. Siku zikaendelea. Da, alinigombeza sana.
Aha. Eh.
Ambaye wizi gani?
Mm.
Kila siku mimi naiba niangalie ninavyoiba.
Eh.
Utakuja ufe kizembe. Unaona bwana?
Ehe. Anakupokea.
Alinigombeza sana.
Eh.
Unaona bwana?
Eh.
Wizi gani huo?
Eh.
Kila siku mimi naiba wewe unavyoiba, kana ananielekeza.
Eh.
Akaambia ukienda kukwapua simu, mtu aking'ang'ania simu mwachie.
Eh. Eh. Using'ang'anie.
Using'ang'anie utakamatwa utakufa.
Ehe.
Umeona?
Eh.
Na pia gari zinavyokuja, anambia gari wakati zinakuja tembea ubavu ubavu.
Mm.
Umeona?
Ubavu ubavu kiaje?
Yaani gari si zinakuja hivi.
Eh.
Na kama yani gari si zinakuja barabarani foleni ile.
Eh.
Unaona? Si zinashuka, mimi nakuwa kama napanda.
Eh.
Sishuki hivi na ile gari.
Eh. Unapanda.
Napanda. Sasa pale nasoma mingo.
Mm.
Foleni si kubwa.
Eh.
Nikiona gari hii hapa, huyu mtu anaongea na simu, naenda mbele hadi kule alafu nageuza, nakuwa kama narudi nilikotoka.
Mm. Ah. Eh.
Alafu nikifika pale, kwa hiyo wakati nikiwa narudi mara nyingi sana nilikuwa napenda nikiwa narudi na ubavu wangu wa kulia ndio upo kwake yeye, wa kushoto upo upande wa dereva.
Mm. Eh. Eh.
Kwa hiyo ukija kumkaba unatumia mkono huu.
Mm. Eh.
Kitumia hivyo wewe unaongea na simu.
Mm.
Hii si ndo gari.
Eh.
Nikitumia hivyo nakosa balance, lakini nikitumia hii huu so huu unaotoka huko.
Mm. Ah, unakuwa na nguvu.
Nikidaka simu papo unakuwa na pulling.
Eh.
Nikivuta hivi.
Eh. Spidi. Aha.
Basi bwana.
Eh. Aha.
Kaja hapo siku hiyo basi mimi nikawa natetemeka, natamani kumwambia mimi sitaki.
Eh. Eh.
Ndio vile siwezi.
Eh.
Hela ya kazi hamna, kazi ngumu hamna, na ukicheki nimeshakula vitu vyake vingi. Ambia leo sasa itabidi leo zamu yako.
Aha.
Nikaambia haya hamna shida.
Yeah.
Bado kanyata siku hiyo.
Mm.
Nyata nyata nikafanikisha. Kuna siku kazi inakuwa mbaya.
Yeah.
Hamna, huwezi kosa kukuta mtu anaongea na simu. Sikuonga bahatisha tena.
Aha.
Mtu afanya nini?
Mm.
Anaongea na simu.
Eh.
Basi Mungu anagonga nini? Hii nijaribu naogopa. Mimi naogopa, yeye katangulia mbele anafanya hivi.
Mm. Mm.
Piga, unajua iba, unajua.
Mm.
Gari kwenye foleni.
Mm.
Natetemeka hivi nikajikaza. Nikakwapua kubu.
Mm.
Nikakuwa ni mbaba, wezi wezi. Sisi tukavuka mbio zile barabara bondeni huko titi titi.
Mm. Mm.
Mbio.
Mhm.
Mkakimbia. Ubungo ni Ubungo au wapi?
Kama hiyo Big Plaza.
Ah, Big Brother. Aha.
Baadaye tukaja kuhama, tukaja hadi Kimara.
Eh.
Kimara naye huku Kimara kulikuwa ni kwa mamake mkubwa.
Mhm.
Baada ya kule msala mkubwa tukahamia huko.
Baada ya kukimbia kukwapua.
Kakimbia. Wakatukimbiza watu wezi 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 wezi.
Mm. Mm.
Wakatukosa.
Eh.
Siku hiyo akanambia twenzetu Kimara.
Mm.
Tukapanda hadi Kimara kwa mamake mkubwa, tulikuwa tunakaa Kimara kule, ishi Kimara, zurura zurura ile Kimara.
Mhm. Mm.
Unaona bwana?
Mhm.
Unaona bwana?
Mm.
Unaona bwana?
Mhm.
Basi bwana.
Mm.
Baada hapo tukahamia Kimara.
Mm.
Tukaenda kupiga hayo matokeo Kimara.
Kimara.
Hiyo tunasubiri foleni.
Eh.
Tena kipindi kile Kimara barabara ni moja, unaona eh?
Mm.
Kwa foleni ikipamba inapamba vizuri kweli.
Eh.
Pale pale Kimara mwisho.
Eh.
Basi kwa tunasubiri gari zinazotokea mjini hivi.
Mm.
Siku hiyo nikaenda mimi nikakwapua bwana simu.
Mm. Mm.
Kata kata. Tupo wawili vile vile na mshikaji wangu. Kule Kimara yule nana utawala mkubwa, sikibaka mzoefu.
Aha.
Yaani kule Kimara ana kampani kubwa tu.
Okay.
Watu wanamfahamu nini?
Eh.
Bangi anavuta nini? Na mimi kipindi hiyo kama kawaida yeye hivyo.
Eh.
Sasa shakuwa maisha yangu ndo hayo.
Aha.
Tunakwapua. Tukikwapua tunakimbilia bondeni, kuna sehemu inaitwa Matako Baa bondeni kule.
Mm.
Unaona?
Mm.
Tunaenda huko. Tukienda huko tunanunua pombe, gongo, tunagonga.
Mm. Mm.
Sigara hivyo hata kama ni kidogo nalewa nini hivyo hivyo.
Eh.
Bangi ndio kama matumizi yetu.
Aha.
Unaona bwana?
Yeah.
Sasa kuna siku bwana nikakwapua simu.
Mm. Mm.
Kwapua simu nikavuka barabara zile nikakimbia.
Yeah.
Nilipokimbia
Mm.
tukajua balaa limeisha.
Yeah.
Kumbe yule jamaa alienda na gari, alikuwa kama anaelekea Mbezi.
Yeah.
Akaenda akageuza kule mbele akarudi. Sasa tunaona tumevuka tunakimbilia.
Yeah.
Ukiwa unaenda Ubungo.
Yeah.
Yaani ukiwa unaenda Ubungo, tumeibiwa upande huu huku.
Mm. Mhm.
Tumekwapulia upande wa kushoto, tukakimbilia upande wa kulia, upande wa Mavulunza anaita.
Eh.
Kule kulikuwa na baa za pombe chafu kule.
Oh.
Tukakimbilia hadi kule.
Aha.
Unajua? Baadaye pakuwa na zile kelele za mwizi, yani ile kazi kwa tumepiga kimya kimya, tukajua kazi ya leo nzuri.
Eh. Kimya kimya. Nzuri.
Tukarudi sasa kwa tukashauriana tupande tena tukatafute nyingine.
Nyingine.
Tukaongeza simu nyingine.
Eh.
Tumeshaiba, tukaongeza nyingine.
Eh. Mm.
Tukapanda kule. Ile tunapanda rafiki yangu tukakutana na kale kagari, kumbe yule jamaa ametukalili.
Eh.
Tumezubaa tena hivi vitu tunazubaa. Yaani tumepita gari ile ile, tumepita kwenye ile gari tukashangaa. Wewe hapa amenibia. Ai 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 ai.
Eh.
Nilikimbia tukaachana, kila mmoja amekimbilia huku, amekimbilia kwake na mimi nimekimbilia
Mm. Kivyako. Eh.
upande wangu.
Eh.
Watu wezi basi walinibana, watu walinikimbiza siku ile.
Eh.
Nilikimbia nikapita kwenye vile vilabu vya pombe, watu hawa na mimi. Yaani kama Mungu, nikaenda kuwakuta vijana wawili.
Mm.
Kijana mmoja anaitwa Mnoko na mwingine anamuita Koma Koma.
Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Tukaenda kuwakuta wale vijana.
Mm.
Nikaenda sio wao. Yaani yeye nimeshapoteza naye mwenzangu, sijui kakimbilia wapi. Nilikuwa nimevaa shati fulani la draft hivi na jinsi yangu.
Mm.
Yaani kama Mungu, yaani Mungu aliniokoa tu siku ile.
Mm.
Nikafika nimewakimbia, nimeacha mbali. Huko ni wezi, mwizi asikia, wewe amezidi mwizi, mwizi, unajua.
Mm. Mm.
Watu ni wengi. Basi mimi kile nikaenda na kile kichochoro nikakutana na njia moja ya vumbi kubwa tu kwa juu yake.
Eh. Eh.
Pana saluni nini, washikaji wamekaa kwenye benchi wao wawili.
Eh.
Huyo Mnoko na Koma Koma ananijua.
Eh.
Mimi nikaenda pale nikakimbia nikakaa, nikamwambia pisheni pisheni.
Mm.
Niachie nafasi. Kweli kama Mungu akaachia nafasi nikakaa pale.
Mm.
Nikakaa katikati ya wale jamaa.
Mm.
Nikavua shati la draft. Nilikuwa na kaushi ndani.
Mm.
Nikalikalia ile shati chini.
Mm.
Mara nimaliza kuvua ile shati na kulikalia, mara watu hapo. Hamjamuona mwizi huku? Nauliza washikaji. Mwizi, hamjamuona mwizi amepita hapo?
Mm.
Hapana, tujamuona. Mimi nikawa nimeinama hivi.
Mm.
Hatujamuona, si nimevaa singlet.
Mm.
Muone nafanya titi. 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 Unajua?
Mm.
Muona go?
Umegonga.
Unagonga na simu yenyewe nimeshaachia.
Eh, umetupa.
Ah, we.
Ehe.
Ile yani ngoma ilizidi sasa, ile hofu watu wamenibananisha. Ah, se.
Mm. Mm.
Basi wakaendelea na safari kumfukuzia mwizi wao.
Eh. Okay.
Kumbe mimi nimekaa pale.
Eh.
Baadaye Wakaniangalia.
Mm.
Unaona? Wakachuna. Akasema afadhali Mungu. Walivyoondoka wale watu kibungo kimeisha, wakaambia oya, umeharibu nini tena huko juu?
Mm. Yeah.
Nikamwambia akamwambia angalia dogo Mandede ataku.
Mm. Mm.
Alafu tumekufungia mimi kama dogo wetu wa mtaani, maana hata dogo mwenyewe tunamfahamu. Angalia mambo yako dogo.
Mm.
Utakuja ufe bure, si unajua?
Yeah.
Nikaingiwa na woga siku ile.
Mm.
Basi tangu siku hiyo nikawa namkwepa Mandede.
Yeah.
Kila kinifuata namkwepa.
Yeah.
Namkwepa namkwepa. Basi watu wakawa wananiambia huyu ameshatoa kafara wenzake kama wawili, sio mtu mzuri huyu.
Mm. Nani anasema watu?
Washikaji sasa huyu ana dawa huyu.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Basi namfuata Mandede.
Yeah.
Baada hapo nikaja sasa kampani ya wezi sinakuwa na wezi, nikaja nikakutana na mshikaji mwingine akuitwa Kesi huyo.
Mm. Mhm.
Huyo Kesi sasa na yeye
Mvua hiyo?
manyunyu manyunyu. Kesi Kesi na yeye tena Kesi ndo alikuwa kibaka mkubwa kuliko hata huyu Dede.
Kesi. Mm. Mm.
Basi akanikubali sana yule jamaa.
Mm.
Akanipenda sana.
Mm.
Amba dogo vipi nasikia unaharibu na yule atakutoa kafara yule.
Yeah.
Dogo vipi nitakiwa ukae na mimi. Unajua zile?
Yeah. Yeah.
Basi kando kampani yangu, mimi nakubali sana dogo. Unasikia? Sikia akanibeba.
Mm.
Kaambia hebu twende hivi, tukaenda. Ambia sasa mimi nataka nikuonyeshe interview, kuna mahali nataka tukaibe.
Mm.
Wewe si bado sio mzoefu wa mitaa, wewe sio maramani.
Mm. Mm.
Unaona bana? Kwa hiyo tukatembea kuna duka, tunatembea tembea wakati tunaenda huko mahali.
Mhm. Mm.
Unajua Dar es Salaam kama saa 5 ni mapema sana.
Yeah.
Na mama mmoja duka lake lilikuwa wazi.
Mm.
Amelala.
Mm. Dukani.
Amelala. Sasa Kesi akawa anataka afanye nini?
Mm.
Tukafika hadi pale dukani.
Mm.
Akawa anataka aforce apenye, azunguke kwa yule mama akafungua drawer achukue hela aondoke.
Mama akiwa pale pale.
Huyo anaweza.
Eh.
Huyo.
Eh.
Ai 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 ai. Huyo jamaa alikuwa na dawa.
Mm.
Alishaibaga television.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mdada anauza television, amelala hivi, amekaa hivi. Kitendo kile cha yeye kugeuka, ameingia, yani yule jamaa alikuwa na dawa, anaiba na mtu yupo dukani.
Okay.
Ila anaingia tu pale.
Mm.
Tumesoma pale sasa.
Mm.
Anataka kuingia yule mama sasa akazinduka.
Mm. Mm.
Kuzinduka akashikwa na kigugumizi.
Mm.
Mimi nikashika mchele hivi. Nikamuuliza mchele shilingi ngapi?
Mhm.
Kuzuga sasa.
Yeah.
Nikamwambia mchele shilingi kadhaa sijui hivi naoja.
Mm.
Nikamwambia sawa, tuagiziwa mchele.
Mm.
Hebu kachukua hela tuje. Nimeona ni mzuri huu, nikawa najaribu kuangalia.
Mm.
Ikiwezekana hebu nipe kidogo basi niondoke nao.
Mm.
Ambia hamna shida basi ukienda utaniku.
Mm.
Basi yule jamaa acha alinikubali sana.
Mm.
Ile anaondoka alinisifia sana. Nyendo majembe bwana.
Yeah.
Una akili sana.
Mm.
Yaani wewe hawezi kuacha.
Uh-huh.
Wewe ndio utakuwa jeshi langu sasa.
Eh.
Umeona?
Eh.
Kesi.
Uh-huh.
Umeona alikuwa ni bro mkubwa tu.
Eh.
Basi bwana.
Uh-huh.
Sasa
Mm.
yale maisha akafanya nini?
Yeah.
Yale maisha akaendelea.
Eh.
Tumeisha yale maisha, tumeisha yale maisha, tumeisha yale maisha.
Mm.
Siku zinaenda, nilikaa muda mwingi sana.
Yeah.
Unaona?
Uh-huh.
Basi siku hiyo tukaenda Tanga.
Yeah.
Unaona? Kesa mimi na Kesi.
Nani? Wote wawili?
Akaambia jitengeneze, tukaoge.
Eh.
Si unajua?
Uh-huh.
Kaenda hadi Tanga.
Eh.
Sehemu moja inaitwa Mwakizalo huko.
Eh. Kwenda kuoga nini?
Anasema tukaoge dawa.
Ah, mkatafute dawa. Dawa kwa ajili ya nini?
Kuiba wizi. Kwamba usikamatwe.
Usikamatwe au iweje yani? Ehe.
Unaona bwana?
Eh.
Basi. Hao tukaenda hadi kule. Kwenda hadi kule yeye ndio kila kitu ingia pale, ukaingia kwa mganga pale.
Eh.
Mganga akafanya fanya mambo yake, yeye anachale kila mahali. Mimi sikuchanjwa wala nini.
Eh.
Wala lizi sikupewa.
Eh.
Akamwambia ni nyokangu bwana. Akamwambia okay.
Ah.
Kapewa dawa, akamwambia naona utaoga hivi na hivi.
Eh.
Akamwambia muda wake bado mdogo mdogo, unajua?
Eh.
Tukarudi zetu.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Kurudi huku maisha yakawa yanaendelea wizi.
Eh.
Puku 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 puku.
Mm.
Tukawa tunaiba taa za magari usiku ile.
Eh.
Kuna gari moja ilikuwa imepaki inapaki kwa dokta moja hivi.
Eh.
Ilikuwa ni cruiser.
Mm.
Siku tukaenda tukachomoa taa zote mbele ya nyuma.
Yeah.
Na bisibisi binua binua ndio po vizuri. Yaani mimi nilikuwa ndio nalinda ulinzi, naangalia ramani.
Yeah. Mm.
Umeelewa bwana?
Ah.
Basi bwana. Baada ya hapo Mambo akaendelea. Baadaye sasa yule jamaa naye uwizi ukaja kuwa mkubwa hadi pale mtaani watu wakawa hamtaki tena.
Okay.
Wakiniona mimi na madogo na mwinda, yule jamaa akawa anatafutwa wanted, akawa wanted mkali.
Yeah.
Umeona bwana?
Mm.
Akaenda Segerea, akaja akatoka, uwizi ukaendelea.
Mm. Yeah.
Kuna siku akamchukua mtu mwingine sio mimi, akaenda akamtoa sadaka, akauliwa yule jamaa.
Ah. Uh-huh.
Sasa alikuuliwa yule jamaa, gazeti likawa kubwa sasa. Na mimi nikawa naonekana nyoka yake.
Mm. Mm.
Sasa moja kwa moja
Mm.
nikakaa nikawaza, nikasema haya sasa yanajirudia kama kule nilikotoka.
Nilikotoka.
Siku hiyo nikaona hapana, niache ujinga.
Mm.
Nikaenda kujikabidhisha kwa mjomba wake mama wa Dar es Salaam.
Yeah.
Siku hiyo nikaenda pale sababu niende.
Oh.
Kwenda kule sikumkuta nani?
Mm. Mm.
Sikumkuta mjomba wake, alikuwa ameenda Ifakara.
Uh-huh.
Alikuwa ameenda Ifakara huko, nasikia. Ndio apewa historia, ameenda Ifakara, amekwenda kulima huko, yani kama kahamia huko.
Eh.
Pale nikakuta nyumba ile na wapangaji, nikamkuta na binamu yake mamangu.
Mm. Ah.
Ni kama mamangu mdogo, ni mdogo kwake.
Okay. Mm.
Binamu yake mamangu nikamkuta pale, anaitwa Ena.
Mm. Mhm.
Wewe dogo, mbona siku umetoroka nyumbani muda mrefu, kote umesikika, watu wanakuulizia, nasikia umepotea nini nini nini.
Mm. Mm.
Nikamuelezea mkasa wote, unaona? Ni bwana, mimi niliondoka kwa bibi na hivi na hivi, na shule nasikia umeacha umezurura sana.
Mm. Mm.
Basi nikaa naishi naye pale.
Yeah.
Basi kwa tunaishi pale, sikuwa na nguo, nilikuwa na kipenzi tu mpaka muda huo.
Mm.
Nimesha surrender.
Mm.
Kwenda kuzunguka zunguka kule naogopa sale mambo sha freeze.
Yeah.
Basi nikaishi pale, nikaishi sasa pale kwa nyumba babu ya mjomba wake mama pale.
Mm. Yeah.
Hatua kama 20 30 mbele, unajua Dar es Salaam nyumba nyingi.
Yeah.
Kuna hoteli ya babangu mkubwa.
Uh-huh.
Hiyo hoteli ya babangu mkubwa
Mm.
inaitwa Msave Hotel.
Okay.
Unaona? Kipindi hiyo yani babangu mkubwa, yani sio toka nitoke na baba.
Mm.
Ni mtoto wa babake mkubwa baba.
Okay.
Sasa mamangu naye kipindi hicho, wakati tunakwambia mama amelelewa na wajomba.
Mm.
Kwa hiyo Dar es Salaam nako aliishi sana, na hata babangu na mamangu walikutaniana huko.
Okay.
Kwa yule yule jamaa pale pale.
Mm.
Basi yule mamangu mdogo yule akasema hapana, wewe maisha unaoishi utakuja yumba na ndugu zako hapa.
Mm.
Sasa nataka nifanye mpango saizi, ikiwezekana hawa akina Pandila aje
Yeah.
akuchukua uondoke.
Mm.
Umeelewa bwana?
Mm.
Haiwezekani bwana.
Mm.
Nikamwambia haya bwana.
Mm.
Hamna
Hamna shida.
Nikaa nakimbia kimbia nakimbia kimbia. Sasa siku hiyo kuna babangu mdogo akawa ananiona pale, ananikubali sana.
Mm. Mm.
Akija pale ananilagai, naenda kule kwa baba mkubwa hotelini, wanapiga, unajua chips zile nakula bure, staff nini nini.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa siku hiyo shangazi yangu akaja pale, ni askari.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Unaona bwana?
Yeah.
Basi bwana.
Mm.
Kuja pale
Mm.
akaambiaje? Akaniita, nikala naye hivyo, kumbe akawa ananiteka taratibu taratibu.
Oh.
Siku hiyo akaniambiaje, kaage basi kwa babu yako.
Mm.
Nikamwambia babu hayupo hapo mdogo, akasema kaage, nataka uje kwangu hata unisalimie ukalale leo siku moja tu kwangu.
Yeah.
Miaka imeenda sasa hiyo.
Yeah.
Nakuja 2015, 14 mwishoni kuja 15.
Yeah. Yeah.
Kaambia haya.
Mhm.
Unaona bwana?
Mm.
Nikaenda kweli pale siku hiyo.
Mm.
Kalakala pale kwenye ile hoteli. Muda ukafika, mida kama saa 3:30 nikaenda kule kwa anti yangu.
Mm.
Kufika kule kwa anti yangu kule, kaingia ndani, tukala, nikakaribishwa pale, nikatambulishwa nini.
Mm. Yeah.
Sasa baada ya hapo, asubuhi shangazi anaamka anaenda kazini, na mimi nikaamka alfajiri tutoke wote, na mimi nirudi zangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapo ndo akanipigia break, akamwambia kwambia sasa kitu.
Mm.
Wewe ni hapa hapa.
Mhm.
Uruhusiwi kutoka humu ndani, uruhusiwi kwenda mahali popote.
Mm.
Akanipiga mkwara.
Uruhusiwi kutoka?
Hapa na uruhusiwi kwenda mahali popote.
Yaani utakuwa unakaa tu ndani?
Yaani kwamba siruhusiwi kwenda popote.
Eh.
Mle mle ndani anasema mpaka tufanyie mpango. Habari zako zote sisi tunazo.
Tunazo. Eh.
Unaona bwana?
Eh.
Wewe mtoto wa kakangu kabisa, sijui nini maneno kibao.
Eh. Mhm.
Nikasema sasa hapa.
Eh.
Hapa sasa shughuli
Ipo.
ipo ndugu yangu.
Eh.
Basi bwana.
Ndio.
Nikakaa mle ndani, wala wafanyakazi mle ndani wakapigwa mkwala kwamba huyo haruhusiwi kutoka, na akitoka humu ndani nina nyinyi. Na wewe ukienda popote na kufunga, mimi askari nilikuwa libonge la mama limeenda hewani, sasa ni marehemu.
Eh. Eh.
Alikuwa na ndevu hadi ndevu, basi nilikuwa namuogopa, unajua nilikuwa naogopa sana. Sasa mtukutu akitingisha vile natetemeka kweli, nikawa nimejaa upepo.
Eh.
Sema kweli. Kaa nimekaa mle ndani, basi anaondoka, akirudi pale, anaenda kazini, akirudi anakuwa mpole, tunapiga story wote.
Eh. Eh.
Weekend au akiwa off ananibeba, tunaenda kule hotelini.
Mm.
Kama anaenda ni bar, alikuwa anakunywa pombe, tunaenda wote, ananichukua story nini.
Mm.
Akawa ananiweka karibu, mimi nikaanza kumzoea.
Mzee.
Akanibadilisha, nikaoga na nini.
Mm.
Msafi, yani nikaanza mwenyewe yale maisha kama basi nikawa nimepata nafuu, yeye nikawa nimepata faraja sasa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa ngoja nikatulia tulia pale na anti yangu. Sasa umri ulikuwa umesogea, akasema shule ulishaacha muda mrefu, tangu darasa la 3 umeacha shule mpaka sasa muda umeenda.
Mm. Ah. Eh.
Inabidi urudi shule.
Yule.
Kaenda shule moja pale Manzese mpakani pale, Mabibo mpakani.
Eh.
Nikaenda kuombea mpango pale nianze la 4.
Eh.
Maana nilikuwa najua kusoma na nini na kila kitu, kwa umri kameenda akakataa.
Eh.
Palikuwa na mchepuo wa MEMKWA pale. Nikamwambia bwana wewe inabidi aingie aingie MEMKWA.
Eh. MEMKWA.
Da.
Eh.
Shangazi aliomba pale akagoma. Na mimi nilikuwa sitaki shangazi akamwambia itabidi uende huko.
Eh.
Ukasoma mwaka mmoja afu baada hapo tukupeleke kaanze la 4.
Eh.
Da. Kachanganyikiwa sana.
Eh.
Kaambia
Eh.
hamna shida.
Uh-huh.
Basi nikaenda nikasoma soma ile MEMKWA, nikasoma soma ile MEMKWA. Siku kwa siku babangu akawa amekuja pale kwa ante, amesikia nipo, ametoka Tanga, alikuwa na askari field force.
Eh. Eh. Eh.
Akaja kunicheki pale, akanisalimia, akanipa 5,000.
Eh.
Haya, kaa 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 kaa, baadaye alivyojua mimi nasoma MEMKWA akaona ino ndio namjua babangu sasa kwa mara ya kwanza.
Mm.
Nilikuwa tuna kumbukumbu ya zamani wakati maana babangu na mamangu walikuwa waishi pamoja, walizingwanaga.
Eh. Eh. Okay. Mm.
Basi bwana, baada ya hapo likizo akaambiwa inabidi aje Tanga.
Eh.
Kwenda kule Tanga mzee naye akanipiga limit, akamwambia sasa kuanzia leo sahau mambo ya kwenda, sahau habari za Tanga, sahau habari za Dar es Salaam, habari za Mbeya, habari za Njombe, sahau.
Eh. Mm. Eh. Eh. Mhm.
Wewe ni hapa hapa. Da!
Amekupeleka Tanga. Eh.
Kwake sasa kama tutaishi wote sasa nikakosa amani. Sasa nilikuwa tayari nishakuwa mtukutu.
Eh.
Basi akanifanyia mpango pale.
Eh.
Kweli nikaanza la 4, la 4, la 5, la 6, la 7. Nilianza la 4 katikati mtihani. Kwa hiyo kama nikasoma miaka mitatu, la 5, la 6, la 7.
Eh. Eh.
Nilipofika tu la 7, nimekaa na yule mzee miaka mitatu tu.
Eh.
Na akapata balaa.
Eh. Balaa gani?
Kwanza nilipofika tu pale nikamkuta mzee anaishi na mamangu wa kambo.
Mm. Okay. Uh-huh.
Mamangu wa kambo mimi hakunipenda wala nini.
Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Nikaa naishi na mama pale wa kambo.
Mhm.
Asiku sasa mama kambo yeye mwenyewe ndo aliagiziwa akaenda kunipokea. Siku ile nilipokea akaenda Tanga.
Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Hadi sababu nasema kunipenda, alinifulia siku ya kwanza, siku ya pili, baadaye akaanza maneno.
Mm. Mm.
Siwezi kufulia mtoto wa mtu.
Yeah.
Mamake yupo huko, mimi sijui anafanya nini, si unajua zile.
Mm.
Tafua mwenyewe, si nini nini.
Uh-huh.
Sasa kwa mwenyewe nilikuwa tayari mkubwa, nimeshapitia, ni mtoto yani wa mtaani.
Mm. Oh.
Wao hawajui.
Mm.
Ingia kwa nikaa hivi kile namwangalia na mdharau.
Mm.
Unajua?
Mm.
Sasa siku nimetoka kucheza cheza mpira pale pale polisi.
Mm.
Mida saa moja natoka hivi narudi hivi nasikia nimekaa kibaraza cha nyuma.
Mm.
Kwenye ile kota nasikia yule mama anafunda wanaye.
Mm.
Nashangaa mnamuita kaka kaka.
Mm.
Eti kaka Niko. Yule mzani ni kaka yenu.
Mm.
Mnamjua mamake?
Mm.
Kitokea amekufa. Ikitokea labda mimi nimekufa au amefanikiwa mzani atawasaidia nyinyi.
Mm.
Tangu siku yale madogo, siku ya pili nafuata.
Mm.
Anayenifuata yule wa kike akawa ananiita Niko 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 mpaka leo.
Mm.
Akaja yule mwingine wakaniita Kaniko Kaniko, wengine hivyo Kaniko mpaka kesho, unaona?
Mm.
Maisha yakaendelea kwenda. Sasa
Mm.
balaa likaja sehemu moja.
Mm.
Babangu
Mm.
kuna kipindi fulani alitwaga na babake mkwe.
Mhm.
Babake mkwe.
Ambaye ni nani, ni baba huyu mamangu wa kambo. Unaona?
Uh-huh.
Aliitwa Dar es Salaam. Wakajadili masuala ya mahari. Yaani kwamba inavyoonekana mzee alioa yule mama akumaliza
Mahari.
Basi. Siku ile yule mzee anaenda kule Dar es Salaam, kama hajaenda Dar.
Mm.
Alienda Dar.
Eh.
Alitoroka kazini, alikuwa off, shap akajiba. Kwenda kula akasomewa makesi, akasomewa na yule mzee. Baada ya kurudi ndani ya wiki mbili yule mzee akaanza, alikuwa ni dereva. Askari lakini dereva diforce. Akienda kazini akishika gari kichwa kinamuuma vibaya mno.
Eh.
Kichwa
Kinamuuma.
kinamuuma mpaka anazimia.
Mm.
Ilifika kipindi sasa akirudi, yani kila akishika ile gari kichwa kinamuuma vibaya. Akishuka akirudi, ikafika kipindi akirudi hapa nyumbani akiingia ndani ya ile nyumba.
Eh.
Akiingia ndani ya ile nyumba, nyumba yetu sasa.
Mm. Eh.
Kichwa kinamuuma mpaka anadondoka anazimia.
Eh.
Kichwa kinauma mpaka mtu anazimia dakika 5 anazinduka.
Okay.
Anamwaga jasho la hatari.
Mm.
Kale katabia kakaenda kakaenda. Sasa siku kwa siku akaja siku anaendesha gari akapata ile tatizo kichwa kumuuma.
Mm. Mm. Eh.
Jogoo akapita mkubwa akagonga gari.
Eh.
Jogoo eti jogoo akamgonga jogoo.
Oh.
Jogoo akavunja kioo.
Eh.
Lakini mazingara hayo.
Eh.
Baadaye anashuka mkimbizi yule jogoo akamkosa yule jogoo.
Eh.
Jogoo akawa ameingilia mitini, akalipishwa.
Eh. Eh.
Akaja akapata escort nyingine kwenda Mkomanzi.
Mm.
Siku ameenda Mkomanzi kuwinda huku game, kipindi ilikuwa ni game reserve.
Mm. Yeah.
Kuwinda winda nyama nini wanyama.
Yeah.
Akaja akapata hilo balaa la kichwa kichwa kichwa, akapoteza kuona, akaenda akagonga. Kugongesha akawa anaumwa, akarudishwa nyumbani.
Mm.
Nyumbani anapata nafuu siku kwa siku, akaja anaingia ndani, akateleza mlangoni, ndinya akadondoka chini.
Mm. Mm.
Kudondoka pale chini akapoteza fahamu, kumpeleka hospitali Bombo Hospital pale, mtu akawa amepoteza fahamu, anaongea lugha za ajabu, akawa anaongea Kipare, anaongea Kisambaa, anaongea na Kiarabu.
Mm. Mm.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo?
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo.
Oho.
Da.
Fatma, Fatma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.